Engineer Hersi, tuna kila sababu wanayanga kujivunia na kumwombea dua. Kiukweli ni kiongozi ambaye mpaka sasa hivi anaendelea kutufanya tutambe, anaendelea kutufanya tuwe na afya bora katika engo ya burudani. Ni kiongozi ambaye hana ahadi ambayo baadaye itakuja kumkaba kooni. Kiukweli umeona kuna watu walitoa ahadi ya kumfunga Yanga, lakini baadaye ni juzi tu wamejisahau kama walitoa ahadi, wanasema wanatoa milioni 10. Unayo? Toa milioni 10, hali anaisubiri. Umeona?
Watu wamepata video.
Ya, kwa hiyo ni kitu ambacho tunajivunia kiukweli. Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri. Hatuna cha kumlipa kwa namna ambavyo anajitoa, anapambana kwa ajili ya familia yake ya mpira. Tunamwombea Mungu amfanyie wepesi inshallah. Sisi tunaendelea kuenjoy na hii furaha tulionayo inasababishwa na matunda mazuri ya viongozi wetu. Kama ungekuwa wanagombana tusingekuwa nao, lakini tusingekuwa na furaha hii. Lakini ukiwaangalia ndugu zetu ni ile siri tu ya mtungi, lakini wana ugomvi mzito. Wewe juzi umeshuhudia tamasha lao, bosi wao, tajiri wao amevaa jezi imeandikwa mdhamini hapa? Hapana. Ndio ujue kwamba yeye hamtaki yule mdhamini, yeye ana vita. Kwa hiyo wao wana vita ndani kwa ndani. Mwangalie mwenyekiti wao Ngungu Boy anawaita wana Simba, lakini kimya hawamtaki. Wana Simba watu zi. Sasa subiri Engineer Hersi pale apige mlio mmoja tu, sisi hao mlio wa nyuki.
Sawa. Usajili.